Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaban minas samaa, watu wa kitabu wanakudai uwateremshie kitabu kutoka mbinguni kilichokamilika kuandikwa kwake. Faqad salu Musa akbar min dhalik, hawa jamaa kukudai wewe hilo ni kawaida yao, kwa sababu walishamuomba Musa kubwa zaidi kuliko hilo. Hilo la kuteremshwa kitabu ni dogo tu, wao walidai jambo kubwa kwa Musa. Faqalu arina Allaha jahara, walimwambia mtume wao Musa, tunataka tuonane naye Allah uso kwa macho. Fa akhadhatuhum sa'iqatu bidhulmihim, radi ikawachukua kwa sababu ya dhulma yao. Walilolidai ni jambo kubwa na hawakustahiki kufanya hivyo. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, kesha kosa jingine walilolifanya, walifanya Mungu wao kuwa ni ndama, sanamu ya ndama ya ng'ombe, wakaliabudia badala ya Allah, ilhali hoja za wazi za kufahamishwa Mola wa kweli zilishawafikia. Faafauna an dhalik, walipofanya na kosa hili pia tuliwasamehe. Wa ataina Musa sultana mubina, na Musa tumempa nguvu ya wazi ya utawala, kwamba yeye tulimchagua awe ni kiongozi kwa watu wake. Warafana fawqahum tura, pia miujiza mingi tushawafanyia hawa watu wa kitabu, tuliwanyanyulia juu yao mlima wa Turi, bimithaqihim, kwa sababu ya kusisitiza utekelezwaji wa ahadi yao. Wa qulna lahum udkhulu albaba sujada, jengine tuliwaambia ingieni katika milango ya mji huu kwa unyenyekevu. Wa qulna lahum, na jengine tuliwaambia la ta'du fi sabt, msivunjie heshima siku ya Jumamosi, tekelezeni yale mlioamrishwa. Siku ya Jumamosi iwe ni siku ya ibada na msifanye kazi yoyote. Lakini wakapinga na hilo pia, Jumamosi wakafanya kazi, wakaacha ibada. Wa akhadhna minhum mithaqan ghaliza, Allah anasema tulikubaliana na hawa na tukachukua kutoka kwao miadi mizito, miadi ambayo iliambatana na kiapo. Waliapa kuwa watatekeleza amri zetu, lakini zote wakazifanyia khiana. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi, wa kufrihim biayati llahi, na kwa sababu ya kuzikufuru kwao aya za Allah, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqqin, na makosa yao ya kuwaua mitume pasi na kustahiki kuuawa, wa qaulihim qulubuna ghulf, na jengine katika makosa yao walisema nyoyo zetu zimefungika, ni ngumu, hatuelewi tunachoambiwa. Bal, lakini nyoyo zao sio ngumu, isipokuwa taba Allahu alaiha bikufrihim, Allah amezipiga sil kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hao wanaosema wameamini imani yao inakuwa ni ndogo sana, na kwa ujumla wao wanaoamini ni wachache. Tunaondokea hapo leo Katika aya 153, yasaluka ahlul kitabi, Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanakudai watu wa kitabu, antunazzila alaihim kitaban minas samaa, kwamba uwateremshie kitabu kutoka mbinguni. Tulisoma jana sababu ya kushushwa aya hii. Ruya, imesimuliwa katika hadithi, anna Ka'b ibn al-Ashraf, kuna bwana mmoja wa Kiyahudi anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, wa jamaati min al-Yahudi, akiwa na timu ya Mayahudi wenziwe. Qalu, walisema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, in kunta nabiyya, kama wewe ni nabii. Maana wana mashaka na unabii wake. Sasa wanataka hoja za kuwaridhisha wamtambue kuwa ni mtume. Ndio wakaambia, in kunta nabiyya, kama wewe ni nabii kweli, unaletewa wahi, faatina bikitabi minas samai jumlatan, tuletee kitabu kutoka mbinguni kiwe kimeshakamilika, kina sura zake zote, aya zake zote, tushushie kitabu. Kama utiya Musa bitaurati jumlatan, kama Musa alivyopewa Taurati yote ishakamilika, na wewe lete hiyo Qur'ani yako iwe ishakamilika. Fa anzala Allahu, ndiyo Allah akateremsha aya, yasaluka ahlul kitabi, wanakudai watu wa kitabu, an tunazzila alaihim kitaban minas samaa, wateremshiwe kitabu kilichokamilika kutoka mbinguni. Tafsiri yake ni kwamba yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas samaa, nazalat fi ahbari alyahudi hina qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, iliteremka aya hii kuhusiana na wale mashekhe wa Kiyahudi, wanawachuoni wao, wataalamu wa dini ya Kiyahudi. Walisema linabii, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, in kunta nabiyan faatina bikitabin minas samai jumla, kama wewe ni nabii tuteremshie kitabu kutoka mbinguni kilichokamilika. Kama utiya bihi Musa jumlatan, kama ambavyo Musa alipewa kitabu chake kiko kamili tayari. Sio leo nakuja aya moja, kesho nusu aya, kesho kutwa aya tano, alafu unasema unaletewa na Mungu. Hatukuamini kwa hivi, tuletee kitabu chote. Wa innama talabu dhalika ala wajhi ta'annuti wala inadi, walileta dai hili kwa jeuri tu basi, wanatengeneza propaganda ya kuwaaminisha watu wajinga kwamba huyu si mtume, na sababu ya kuwa si mtume, tizama anavyobabaisha. Kaja na maneno yake mawili, anasema nimeambiwa, nimeambiwa. Mtume tuliletewa sisi na kaja na kitabu chake kamili. Huyu mbona kitabu hakijakamilika, anakuja na vitu vya udogo udogo. Fadhakara taala, Allah akataja hapa sualahum ma huwa afdha wa ashna tasliyatan linnabii sallallahu alayhi wasallam. Allah ametaja kudai kwao mambo kama haya ni jambo walilozoea, ni tabia endelevu, na wameshadai kwa mitume waliopita, sio kwako tu, wamedai kwa mitume waliopita makubwa zaidi kuliko wanayodai kwako, ili kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yanayomfika kwa watu hawa, kwamba hawa hii ndo tabia yao, sio kwamba wanakufanyia wewe tu, hata huyo wanaosema wanamkubali walimfanyia maudhi hivi hivi. Litaasa birusuli, ili mtume akisomewa vituko vya hawa watu achukue kigezo cha mitume wengine waliokuja kabla yake, afahamu kwamba kazi aliyopewa huu ndo ugumu wake, lazima ataishi katika mambo kama haya. Faqala, Allah akamwambia mtume wake, faqad sa'alu Musa akbara min dhalik, kama wewe wamekudai uwaletee kitabu kutoka mbinguni, Musa walimdai jambo kubwa kuliko hilo. Faqad sa'alu Musa, Wayahudi walimdai Musa akbara min dhalika, jambo kubwa kuliko hilo la kuleta kitabu. Faqalu, walimwambia Musa, arina Allaha jahratan, tuonyeshe huyo Allah na sisi tuonane naye, aje siku moja afanye mkutano wa hadhara, atuhutubie, atuambie maneno kama anavyokuambia. Sio uende huko ukija nimeambiwa nimeambiwa, tutakuamini wapi bwana? Kama anaongea na wewe Allah, atashindwaje kuja kuongea na sisi pia? Kwa hiyo tuonyeshe Allah tumuone. Kwa hiyo hili walimdai mtume wao Musa. Ai, maana yake saalu Musa ru'yat Allahi azza wa jalla ayanan, hawa Wayahudi walimdai Musa awaletee Allah wamuone kwa macho yao, waongee naye uso kwa macho. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bidhulmihim, wakawashwa kwa moto wa radi, radi ikawachukua kwa sababu ya kosa lao, kwa sababu ya dhulma yao. Ai, maana yake jaatuhum minas samai narun, uliwajia moto kutoka mbinguni. Fa ahlakathum, ukawaangamiza. Bisababi dhulmihim, kwa sababu ya kosa lao ambalo limepelekea wawe wamedhulumu nafsi zao. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, hilo Allah aliwafanyia wakafa. Halafu kwa sababu ya dua ya mtume wao Musa, Allah akawafufua kama ilivyozungumzwa kwa uwazi zaidi kwenye sura ya 7, Suratul A'raf. Nabii Musa kalalamika siku tatu, wengine wanasema wiki nzima. Anasema kaifa aqulu libani Israil au madha aqulu libani Israil, mimi wana wa Israeli waliobakia kule nitakwenda kuwaambia nini? Waqad ahlakta khiyarahum, wakati hawa viongozi wao watu bora wao ushawaangamiza, na maneno gani ya kwenda kusema kwa wale kule? Kwa hiyo Allah aliwafufua baada ya kuungua na wakafa, akawafufua wakawa hai tena. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, alafu watu hawa hawa walifahamishwa Mola wa kweli, wakamfahamu. Baada ya kumfahamu Mola wa kweli, wakaja wakafanya ibada kumwabudia ndama, sanamu ya ndama. Yani thumma ittakhadhu al-ijla ilahan, baadaye wakaja wakafanya kosa jingine la kufanya sanamu ya ndama wakaifanya ndo Mungu, waabaduhu, wakamuabudia. Min ba'di ma jaatuhumul mu'jizati walhujaji albahirati, baada ya kuwajia muujiza wakaona utume wa Musa kuwa ni kweli na hoja za aya za kitabu zilizo wazi, wakamfahamu Mola wa kweli. Wamekuja kudai wapewe ruhusa ya kuabudia Mungu wanayemuona, wakaabudia ndama wa dhahabu. Wameonyeshwa miujiza mingi, minal asa, kuanzia fimbo ya Musa ambayo ilikuwa ikiwekwa chini inageuka nyoka mkubwa, akimshika nyoka inarudi kuwa fimbo. Walyadi, na mkono wake Mtume Musa akiuweka kwa pani, akiutoa unang'ara, na akiutia tena akiutoa unarudi katika hali ya kawaida. Wa falqil bahri, na kupasuka kwa bahari, wakatengenezewa njia baharini, wakapita kwa miguu, na bahari hiyo hiyo ikamzamisha Firauni na jeshi lake. Wa ghairiha, na miujiza mingine mingi tu walionyeshwa, wakauona uwezo wa Allah, lakini pia walithubutu kufanya makosa ya kumshirikisha Allah kwa kuabudia sanamu badala ya kumwabudu Mungu wa kweli. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, wa hadhihi almas'ala, dai hili walilolidai hawa Mayahudi, wa hiya talabu ru'yati llahi, Dai ambalo waliomba wamuone Allah uso kwa macho. Wa in sadarat an aslafihim, ijapokuwa dai hili halikufanywa na Mayahudi wanaoishi wakati wa Mtume, bali lilitolewa na watu walioishi wakati wa Musa. Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliokuja kumuuliza au kumdai alete kitabu kutoka mbinguni ni Mayahudi walioishi Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo matukio wanayounganishwa nayo ya kudai kumuona Allah yalitokea zamani wakati wa Musa, miaka mia nyingi nyuma. Sasa anasema hoja, usije ukasema mbona Allah anawaambia Mayahudi walioishi Madina wakati wa Mtume Muhammad kuwa wamedai, wakati dai hilo lilitokea miaka ya nyuma, lilifanywa na wazee wao wa miaka mingi. Sasa ndo anasema huyu Shekhe Abu Suudi ni kwamba hiya talabu ru'yatillahi, dai lao waliloambiwa walilidai kubwa zaidi kuliko la kuteremshwa kitabu. Wa in sadarat an aslafihim, japokuwa ni dai lililodaiwa na wazee wao wa zamani miaka mingi iliyopita. Lakinnahum, lakini hawa wa sasa linawahusu, limakanu muqtadina bihim, kwa sababu wanayaiga yale yale waliokuwa nayo hao wazee wao wa zamani. Fi kulli ma yaatuna wa yadharuna, kila walilolifanya wale wa zamani na hawa wa sasa wanalifanya. Kila waliloliacha wale wa zamani katika mambo ya haki na hawa wanayaacha. Yani wamechukua sera ile ile. Kwa hiyo wameunganishwa na wazee wao wa zamani. Asnadat ilaihim, usnidat ilaihim. Kwa hiyo kosa la watu wa zamani limeunganishwa kwao kwa sababu wanaendeleza sera zile zile. Nitapiga mfano lakini unakera, utakaowagusa wastahamili. Mfano wa kuonesha hili jambo la kujinasibisha na watu fulani na wewe unaunganishwa nao. Hapa kwetu huko nyuma kulitokea mapinduzi, lakini unamkuta kijana wa miaka 18 kazaliwa hivi karibuni, sasa sisi tumepindua hapa bwana, sisi tumepindua hapa bwana, kajiunganisha na waliopindua, anayafanya yale yale walioyafanya wale. Kwa hiyo huyu mtu wao. Ndo kitu kilichotokea kwa wana wa Israeli. Tumefahamiana eh? Ndo hivyo. Faafauna an dhalik, walifanya kosa kubwa la kudai kuonana na Allah, lakini tuliwasamehe tukawarejesha. Afauna amma irtakabuhu ma'a izami jarimatihim, tulisamehe kosa walilolifanya pamoja na ukubwa wake kosa hilo tuliwasamehe. Wa khianatihim, na pamoja na ukubwa wa khiana walioifanya, lakini tuliwasamehe. Wa ataina Musa sultana mubina, na Musa tumempa power kwamba yeye ni kiongozi aliyeteuliwa kutoka kwa Allah awaongoze ndugu zake Banu Israili. Yani ataina Musa hujjatan dhahira, Musa tumempa hujja za wazi kabisa. Tadhharu sidqahu wa sihhata nubuwatihi, hoja tulizompa Musa zinadhihirisha ukweli wa utume wake na zinadhihirisha ukweli wa anayoyaeleza kuwaeleza watu wake. Anawaeleza kweli na yeye katumwa kweli, hayo anayowaeleza katumwa. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni Tabari, wa tilka alhujjatu hiya alayati albayinati allati atahu Allahu iyaha, hizo hoja anazosema kapewa pawa ya hoja, nguvu ya hoja aliyopewa Musa alayhi salam, hiya alayatu albayinatu, ni aya za kitabu zinazofafanua mambo wazi wazi, allati, aya ambazo atahu Allahu iyaha, Allah alimpa mtume wake Musa. Warafa'na fawqahum tura bimithaqihim, jengine tulilowafanyia wana wa Israeli Pia hawakushukuru. Rafa'na fawqahum tura, tuliwanyanyulia juu yao mlima wa Turi. Mlima Turi ni mkubwa, ni mlima ambao juu yake Nabii Musa ndo alikuwa anaenda akaongea na Allah, akapewa maagizo, akapewa miongozo, alafu akarudi kufanyia kazi kwa watu wake. Allah aliung'oa mlima Turi ukawa uko juu angani. Wakati huo wana Waisraeli wanatangatanga majangwani, hawana nchi rasmi ya kukaa. Wakaambiwa, mlima nitauangusha juu yenu, au tekelezeni ninayoyataka. Khudhu ma atainakum biquwwat wasma'u, yashikeni haya maagizo ninayokupeni kadiri muwezavyo, na kuweni wasikivu, mumsikilize huyu kiongozi wenu. Yani ule mlima ndo wanatishwa, msipokubaliana na maagizo yangu nitauachia mlima nikuvurugeni hapa, ndo muangamie chini yake. Lengo ni kwamba watishike, wakubaliane na maagizo, wafuate wanayoagizwa. Ndio mithaqahum. Kuna mambo walipewa maagizo wakasema tumekubali, tutayafanyia kazi, lakini wakishaondoshewa adhabu au kitisho wanarudia kwenye misimamo yao vile vile. Yani Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad, hawa watu ni wagumu, tumewachukua kwa mbinu zote mpaka vitisho, lakini hawatishiki hawa. Rafa'na aljabala fawqahum, tuliunyanyua mlima mzima juu yao. Lamma mtanau an qabuli shari'ati at-Taurati, pale walipokataa kuikubali sharia ya Taurati. Wameletewa maagizo, hawakuwa tayari kuyatekeleza, wakafanyiwa kitisho hicho ili waogope, wakubali kutekeleza. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake Muhammad kwamba tabia ya watu hawa ni ukaidi. Rafa'na aljabala fawqahum, tuliunyanyua mlima juu yao uko angani kama mawingu. Lamma mtanau an qabuli shari'ati Taurati, pale walipokataa kuikubali sharia ya Taurati, bisababi almithaqi, kwa sababu ya makubaliano baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliwanyanyulia mlima liyakbaluhu, ili wakubali yale maagizo. Tuliwanyanyulia mlima tukawatishia, liyakbaluhu, ili wayakubali yale maagizo wayafanyie kazi, lakini pia haikusaidia. Waqulna lahum, na tuliwaambia, udkhulu lbaba sujada, ingieni katika milango mikuu ya mji kwa unyenyekevu. Yani walipotoka Misri wakaenda wasikokujua, baada ya kuvuka njia ya ajabu ya baharini, wakaambiwa, mnaambiwa muingie kwenye mji fulani huko Sham. Ndo akasema inna fiha qauman jabbarin, Musa, huku unakotupeleka wenyewe wababe wa kivita, sisi hatuwezi kupambana nao. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, tunakuhakikishia sisi mji ule hatuingii, labda waliomo watoke. Allah atutayarishie hiyo nchi iwe safi kwa ajili yetu tu, lakini madamu wenyewe wamo hatuendi, labda watoke. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, kama watatoka waliomo sisi ndo tutaingia. Sasa watoke wende wapi? Na pale ndo kwao, pana mali zao, majumba yao, familia zao, watoke wende wapi? Mmeambiwa ingieni muishi kwenye nchi hii, wanasema hiyo nchi ya wababe, sisi hatuendi. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahi alayhima, watu wawili katika hawa wana Waisraeli wale waliokuwa wanaogopa kuja kukosa radhi za Allah kati yao, wakasema kuwanasihi wenzao, udkhulu alaihimul baba, mmeambiwa muingie kwenye milango ya mji huu, ingieni. Aliyetoa agizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha dakhaltumuhu, mtakapoingia kwenye mji, fa innakum ghalibun, kama kutatokezea purukushani yoyote, Nyinyi mko kwenye msaada wa Allah, mtashinda. Qalu, wakasema wale vijana wawili wakaambia, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, agizo linatoka kwa Allah, kwa hiyo mtegemeeni Allah aliyeagiza, muingie kwa idhini yake, basi mambo yatakuwa sahali. Qalu, wakasema wana wa Israeli, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan madamu fiha, sisi katu hatuingii kwenye mji ule madamu wenyewe wamo. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, kama ni mapambano na hawa jamaa, nenda we na Mungu wako mkapambane, mkeshashinda, si tumekaa hapa tunakusubiri uje utuchukue utupeleke. Hiyo ndo sampuli ya hawa watu. Kwa hiyo waliagizwa waingie kwenye mji. Wa qulna lahum udkhulul baba sujada, tuliwaambia ingieni kwenye mji wa watu hawa kwa unyenyekevu. Huo mji wenyewe walikuwa ni makafiri. Allah alitaka apeleke hidaya yake kwa kupitia hawa wanaomjua Mungu, wakafanye darsa pale, wapige dawa, wawasilimishe wale watu. Kama miji mingi tu iliyokuwa na watu wabaya ilipelekewa mitume wakafahamu, walipinga waliopinga, lakini waliofahamu wakapata kuongoka. Wao wakasema wale watu wababe, si hatwendi, hatwendi, hatwendi. Allah aliwaambia udkhulu baba baitil muqdis, ingieni kwenye milango ya kuingia jiji la Baitil Muqdis, Palestina huko. Mutataina ruusakum, ingieni hali ya kuinamisha vichwa vyenu. Khuduan, alama ya unyenyekevu, yani msiingie kwa shari, ingieni kwa upole, kwa adabu na heshima zote, na mfanye hivyo lillahi taala, kwa ajili ya Allah. Fakhalafu ma umiru bihi, wakakataa hili waliloamrishwa na hapo pia. Wadakhalu, wakaingia kwenye huo mji. Pale walipoingia, yazhafuna ala astahihim, waliingia baada ya kuambiwa udkhuluha sujadan, wakaingia kwa kusota, kwa matako yao, kwa makalio yao. Wahum yaquluna hintatun hinta, huku wanasema msosi msosi. Waliambiwa waseme maneno ya kuomba msamaha, hutatun, yani huta anna khatayana, wao wakawa wanasema hinta fi sha'rati istihzaan, wakawa wanasema hintatun fi sha'rati, tutupe ngano na shairi, yani tupe idadi ya vyakula vizuri. Istihzaan, wamesema kwa istihzai. Ingieni kwa sijida, hawakusujudi, hawakuonyesha khudhui, unyenyekevu, wakaingia kinyume chake. Semeni maneno ya kuomba msamaha, hawakuyasema, wakasema maneno ya kuomba chakula. Wa qulna lahum la ta'du fi sabti, na tukawaambia wana wa Israeli, siku ya Jumamosi hamtakiwi kufanya kazi ya aina yoyote, iwe ni siku ya mapumziko kwa ajili ya ibada, fanyeni sana ibada. Yani la ta'du, musichupe mipaka, msifanye kosa, bistiyadi lhitani, kwa kuvua samaki, yauma sabti, siku ya Jumamosi. Pia kisa hichi kimezungumzwa kwa urefu kwenye sura ya 7, Suratu Al-Araf, kwamba kuna kijiji kilichokuwa kando ya bahari, na vijiji vya baharini mara nyingi amali yao kuu inakuwa ni uvuvi. Watu wake waliambiwa siku ya Jumamosi waitenge makhususi kwa ajili ya ibada, wasiende baharini kuvua. Lakini Allah aliwapa mtihani akisema, siku ya Jumamosi waliokatazwa kuvua samaki ndo walikuwa wanakuja juu juu kwa wingi. Siku nyingine walizoruhusiwa kuvua samaki wana shida, hawaonekani. Kwa hiyo wakasema, itakuwaje, dharau gani tunafanyiwa? Siku ya Jumamosi wakawa wanafanya kazi kama kawaida, Wakavua na wakawa samaki wanahonga kwa wale ambao watakuwa wana tabia ya kukataza kataza. Maustazi maustazi, mashehe mashehe, wanapewa samaki wakubwa wakubwa, wakanyamaza kimya, ilinunuliwa kimya yao. Wachache waliokuwa wanamuogopa Allah ndo wakawa wanakumbusha kuwakumbusha wenzao. Wale waliokuwa wamenunuliwa kimya chao ndo wanaowakataza, wanaotoa mawaidha, wanaosema, wanawaambia lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Ndo nini kujitia dini, mnawaidhi watu ambao Allah mwenyewe akitaka si atawaadhibu, akitaka Allah atawaangamiza au atawapa adhabu yoyote mbaya. Waacheni tuna mambo yao. Ni kijiji hicho kilifanya kosa la kufanya kazi ya kuvua siku ya Jumamosi ambayo walikatazwa kuvua samaki. Fakhalafu wastadu, wakapinga agizo walilopewa, wakawa wanavua kama kawaida. Wa akhadhna minhum mithaqan ghaliza, Allah anasema tulichukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa wana wa Israeli. Kila tuliloambia wafanye tuliapishana nao, yani waliapa watatekeleza. Wakishaapa wanakwenda kinyume na yamini yao, wanalipa, hawalipi uzito lile jambo waliloliapia. Allah anasema kachukua kwao miadi mizito, yani ahdan wathiqan, tulichukua kwao ahadi nzito, muakkadan, zilizokuwa zimeambatishwa na uzito wa yamini. Hawakuwa watekelezaji wa maagizo ya Allah. Fabima naqdhihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kuvunja kwao makubaliano na ahadi na Allah. Ai fabisababi naqdhihim almithaq, kwa sababu ya kule kuvunja kwao makubaliano na Allah. La'annahum, tuliwalani wana wa Israeli. Hawa malunin wamelaaniwa. La'annahum, tumewalani. Wa adhallannahu, na tumewadhalilisha, tumewadhalilisha. Wama, na hii ma iliyotumika, fabima naqdihim mithaqahum, ma litaakidi lmaana, ma hiyo ni kutia uzito katika maana. Adhlalnahum, tumewadhalilisha. Ma fabima naqdihim mithaqahum litaakidi lmaana, maana yake ni kutia mkazo kwenye maana. Wa kufrihim biayati llahi, na kwa sababu ya tabia ya kukufuru kwao aya za Allah. Wanasema tutafanya, halafu hawafanyi. Wanasomewa aya wanazisikia, halafu hawazifanyii kazi. Wa kufrihim biayati llahi, na kwa sababu ya kuzikufuru kwao aya za Allah, yani wabijahudihim bilqurani alazim, na kwa sababu wameletewa Qurani wameikataa Qurani tukufu inayokubaliana na ile Taurati yao. Wa katlihimul anbiya, na pia kosa jingine walifanya kosa la kuwaua manabii. Wa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kadhabtum wa fariqan taktulun. Allah kawaambia nyinyi watu wa Israeli, tabia gani hii mnayofanya? Kila nikikuleteeni mtume akaja kukupeni maagizo yangu ambayo hamridhiki nayo kwenye nafsi zenu, mnamfanyia uadui. Kwa hiyo kuna mitume wengi mmewakadhibisha. Kumkadhibisha ni kusema wewe si mtume, hatukuamini. Na wengine mmewaua. Kwa hiyo wengine katika mitume waliotumwa katika taifa la Israeli wameuawa. Yani wakikumudu katika kukudharau, ikawa huna nguvu kwako, wao wameshika masi, watu wengi wanawasikiliza wao, basi wewe utabaki katika udhalilifu, maanake wao na watu wao watakudhalilisha. Lakini kama mtume atakuwa ana nguvu kidogo ya kutetea anayoyataka au anayoyatangaza, wanamuua. Kama hana nguvu, amemzidi nguvu, atabaki katika udhalilifu hivyo hivyo. Lakini akawa mtume ana nguvu Wanapambana naye kwa nguvu vile vile. Kwa hiyo katika makosa walioyafanya Allah anasema waqatlihimul anbiyaa bighairi haqqin, na kosa jingine walilolifanya wana wa Israeli ni kosa la kuua kwao mitume, na si kwa makosa yanayostahiki wauawe, wanawaua tu. Ka Zakaria wa Yahya alayhim assalam, kama walivyowaua Zakaria na mwanawe Yahya, amani ya Allah iwe juu yao. Wameuawa, ni mitume wa Allah lakini wameuawa. Wa qaulihim qulubuna ghulfun, na kauli yao nyingine waliosema wana wa Israeli, nyoyo zetu bwana zina ghilafu, zimefungwa, zimefungika kwa lakiri, hakiingii kitu kutoka nje. Kwa hiyo tunayoambiwa hatuyafahamu. Ai, maana yake wa qauluhum linnabii sallallahu alayhi wasallam, kauli yao hawa Mayahudi wa sasa waliomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamemwambia kulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimefungwa, yani kulubuna mughashatun biaghshia, nyoyo zetu zimefungwa kwa vifungo, vifungio, vifungashio. Yani hii ghilaf ni kama gamba vile linalopatikana kwenye mbegu za mbalimbali za matunda, kama embe, kokwa ya embe si gamba lake gumu nje? Au watu wale waganga wanatengeneza herizi. Herizi inatakiwa hii ya kudumu, inashonwa kwa kitambaa kigumu cha marudufu, halafu inatengenezewa kibati juu, pengine kinachomewa kwa risasi ile ya kutengenezea vibatari. Kwa hiyo hata ikiingia kwenye maji haidhuriwi na maji, hata ikikaa kwenye moto au kwenye joto haitoungua kwa haraka haraka, utawahi kuisevu. Kwa hiyo na wao wanasema nyoyo zao ziko kama hivyo, zimejengewa ndani yake, hamwezi kupenya kitu ndani. Kwa hiyo wewe Muhammad unasema unayoyasema, lakini sisi hatuelewi chochote katika maneno unayoyasema. Nyoyo zetu ndani yake hamuingii kitu katika hayo unayoyasema. Wamemwambia kwa jeuri tu basi, qulubuna ghulfun, qulubuna mughashatun biaghshiya, nyoyo zetu zimefungiwa vifungashio. La ta'ya ma taquluhu ya Muhammad, hazina uwezo nyoyo zetu wa kuzingatia unayoyasema wewe Muhammad. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah mtukufu akasema maneno kuwaradi Mayahudi waliosema hivyo, bal si kwamba zina vifungashio nyoyo zao, bal tabaa Allahu alaiha, lakini Allah amezipiga mihuri juu yake, bikufrihim, kwa sababu ya kufuru yao. Fala yu'minuna illa qalila, kwa hiyo hawaamini, imani yao itakuwa ni chache ya juu juu tu. Ai bal khatama Allahu alaiha, Allah amepiga mihuri, amezifunga nyoyo zao kwa hiyo khitam, bisababi lkufri wadhalali, na kilichofanya nyoyo zao ziwe hivyo sababu yake ni ukafiri na upotovu. Lile la haki wanaliona hawalipendi, wanachukua la batili ndo wanafanyia kazi. Haki wanaifahamu wanaibeza, batili ndo inakuwa ndo ustaarabu wao. Kwa hiyo nyoyo zao kama zimefungwa, wamezifunga wenyewe kwa sababu ya ukafiri na upotovu wao. Fala yu'minuna minhum illa alqalil, hawaamini katika Mayahudi isipokuwa labda wanatokezea wachache. Fala yu'minuna minhum, katika Mayahudi hawaamini illa alqalil, isipokuwa wachache, na hao wachache wanahesabika. Sheikh kaandika Kaabdillahi ibn Salami wa ashabihi, kama bwana mmoja alikuwa anaishi Madina pale, ni Myahudi, lakini yeye alikuwa ni mtu mwenye imani nzuri mashallah, na aliukubali Uislamu. Anaitwa Abdullah ibn Salami wa ashabihi, na wenzake wawili watatu. Wa bikufrihim, na kwa sababu ya kufuru yao, Wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, kwa sababu ya kufuru yao haki wanaikataa. Wa qaulihim, na kwa sababu ya kauli yao, kuna maneno wamesema hao wa zamani na wanayasema waliopo sasa vile vile. Ala Maryama, kumuhusu Maryam mama yake Nabii Isa, wana maneno mabaya wanasema kuhusu Maryam, buhtanan azima, ni maneno ya uzushi mkubwa. Yani maana yake sababu zilizopelekea Allah awa watu awalaani. Wa bikufrihim, ni kwa sababu pia ya kukufuru kwao. Bi Isa alayhi salam, wamemkufuru mtume Isa, wakasema huyu si mtume, tunamkataa. Wa Maryama, na mama yake Maryam, yani wa bikufrihim bi Isa alayhi salam aidan, kilichopelekea Allah awalani, kosa jingine ni kumkufuru au kumkataa Isa. Nabii Isa vile vile wamemkataa. Waramyihim Maryama bizina, halafu wamemsingizia Maryam kafanya kosa la zina. Wayahudi wanasema Maryam alihunika kwenye kipindi cha ujari, akapata mimba ya peke yake, akazaa mtoto wa nje ya ndoa. Mayahudi ndo wanasema hivyo. Waqad faddalaha Allahu ala nisai alalamin, wanamtukana huyu mwanamke mwema wakati Allah amemfadhilisha juu ya wanawake wote wa ulimwengu wa zama zake. Ni mwanamke mwema mtukufu, Allah amemtakasa kwenye vitabu vyake. Wa qaulihim, pia sababu nyingine iliyopelekewa walaaniwe ni kwa kauli yao waliosema, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, sisi tushamuua huyo Isa mtoto wa Maryamu mtume wa Mungu. Kama ni mtume tushamuua. Walipofanya ile kampeni yao ya kumsaliti, sijui kumshtaki, akahukumiwa auawe, awekwe msalabani, wakashangilia kuona kampeni yao imefaulu, wakawa wanajisifu, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama, sisi tushamuua Isa mtoto wa Maryamu Rasulullah, huyo mtume wa Mungu tushamuua. Ai, maana yake wanasema qatalna hadha alladhi yazumu annahu rasulullah, huyu anayedai kuwa yeye ni mtume katika mitume wa Allah tushamuua. Wa hadha innama qaluhu ala sabili atahakumi walistihza, maneno haya wameyasema kwa njia ya dharau na kejeli, wanafanya istihza. Hati anadai mtume wa Mungu, mtoto wa nje ya ndoa, mwanaharamu atakuwa mtume, tushamuua. Kwa hiyo wakawa wanajisifu. Kakauli Firaun, maneno yao yanafanana na maneno ya Firauni aliyomwambia Musa alayhi salam. Firauni kamwambia Musa, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, ati mtume huyu mtume wenu ambaye kapewa utume akufikishieni ujumbe wa Mungu, wallahi mwenda wazimu, nyewe mnamsikiliza chizi. Kwa hiyo Nabii Musa kaitwa mwenda wazimu na Firauni. Hawa Mayahudi wamemwita Isa ni mtoto wa nje ya ndoa. Wa illa fahum yazumuna anna Isa ibnu zina. Kwa hivyo hawa Mayahudi wanadai kuwa Isa ni mtoto wa zinaa. Hakuna katika rekodi yao mwanamke kuzaa mwenyewe peke yake, hajaolewa. Huyu kafanya, watu wa sasa wanaita mchepuko, ana bwanake kafanya aliyoyafanya, kapata mimba, kazaa mtoto, alafu mtoto anadai yeye nabii. Kwa hiyo Mayahudi wanadai Isa mwana wa Maryam ibnu zina, ni mtoto wa zina. Wa ummahu, na mama yake zaniyatun, amezini, kafanya kosa la zina. Wala ya'taqiduna annahu rasulullahi, Mayahudi Hawakubali, hawaitakidi kwamba Isa ni mtume wa Mungu. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Wao wanadai wamemuua. Allah ametakasa hilo kwa mtume wake, akamkanushia kuuawa kwa kusema wama qataluhu, hawakumuua, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa mtu kwa sura yake Isa. Katika wale wale waliomsaliti, mmoja akapewa sura ya Isa, muonekano wa Isa. Kwa hiyo walipokuja wale waliokuwa wameambiwa waje wamkamate, wakamkamata yule. Kalalamika, mie siye jamani, mie si ndo ninakuonyesheni. Akasema wewe ndiye utoki, usifanye ujanja ukatuchomoka hapa. Sauti ya Isa, sura ya Isa, wakamkamata huyo, ndo wakamfanyia waliomfanyia. Wenyewe wakajivuna wamemuua Isa mwana wa Maryam, lakini Allah amemuokoa, akawashabihishia mtu mwingine, huyo ndo alimuua. Yani wama katalu Isa, hawakumuua Isa, wala salabuhu, wala hawakumsulubu kwenye msalaba. Kama waliweka kitu kwenye msalaba, wameweka chengine, sio Isa. Walakin, lakini usahihi ni hivi, qatalu wasalabu man ulqiya alaihi shabhahu, wamemuua na kumsulubu mtu ambaye ndo aliyetupiwa sura ya Isa. Isa akaokolewa akaondoka. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, ruya, imesimliwa, anna rajulan kana yunafiqu li Isa, alikuwepo mtu anafanya unafiki kwa Isa. Yani yeye alikuja karibu akajifanya anataka dini asomeshwe, anafatilia nyendo za Isa, ndo kama wale watu wasiojulikana, kuja kutengeneza ukaribu, urafiki mpaka umzoee, anafanya upelelezi. Huyu ndo alokuwa anatoa taarifa huko anakotafutwa Isa. Muda ya jioni huwa yuko hapa, anafanya hivi, hukutana na nani na nani, anafanya hivi, wanakusanya points za upelelezi. Kwa hiyo huyu alikuwa anafanya unafiki, kujifanya yeye ni mtu anapenda dini, anakuja kusoma, kumbe ana kazi yake. Mtu mmoja huyo. Fakharaja liyadulla alaihi, siku moja akatoka kuja kuwaonyesha wakamataji askari wa mfalme. Hawamjui hao askari ndo nani. Yeye akaambia, nitakuonyesheni kwa ishara, huyo nitakayekwenda kumkumbatia nikambusu kwenye paji la uso ndo mwenyewe huyo huyo huyo. Tunaingia kwenye jengo fulani, ndo alimo na wanafunzi wake, na kwa sababu wanafanana, si unajua wafuasi wa mtume hutaka wafanane na mtume, anavyovaa, anavyofanyaje, sunna. Kwa hiyo wanaweza wakakuchanganyeni, lakini huyo nitakaye kwenda mimi kumkumbatia ndo huyo huyo, nyeni angalieni mimi tu. Kwa hiyo fakharaja, alitoka huyo msaliti, liyadulla alaihi, ili amuonyeshe Isa kwa maaskari. Faalqa Allahu alaihi shabhahu, huyu muonyeshaji Allah ndo akamvisha sura ya Isa, kwa sababu wanaokuja wengine wanamjua, lakini wanaotoka makao makuu huko mjini hawamjui. Sasa wengine wanaomjua Isa ndo yule, watawaambia maaskari kilaini, na yeye mwenyewe dalili ndo kapewa hiyo sura ya Isa. Isa Allah akamuhifadhi. Faukhidha, kwa hiyo huyu aliyepewa sura ya Isa ndo aliyekamatwa. Wasuliba, akasulubiwa. Wahum yadhunnuna annahu Isa, huku wenyewe wakiwa wana uhakika huyu ndo Isa mwenyewe. Kachoka kulalamika, kujitetea, wanaambia wewe hapa huchomoki. Kwa hiyo yule muonyeshaji mwenyewe ndo aliyekamatwa, akasulubiwa, akauawa yeye. Isa kaokolewa na Allah. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na hakika ya watu ambao wamehitilafiana kuhusu kesi ya Isa. Maana wengine wanasema alisulubiwa saa 3 ya asubuhi, wengine wanasema saa 6 ya mchana yuko msalabani anaomba kumuomba Mola wake, Wengine wanasema ilikuwa saa 12 jioni. Wenyewe wanaohakikisha kauawa hata time wanatofautiana. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, hawa watu katika wafuasi waumini wa Isa waliokhitilafiana kuhusu habari yake, la fi shakkin minhu, wao wenyewe hawana uhakika, wanashaka tu, wanadhania dhania tu. Hao wenyewe wenye habari ya Isa, Allah anasema wamehitilafiana na wanashaka juu ya kuuawa kwa Isa, kwa sababu kama waliingia kwenye hiyo operation watu 12, mwisho wa kesi wamekuja kujikuta wako 11. Mmoja yuko wapi? Mmoja ndio yule waliomuua. Mmefahamiana eh? Yani wa innal ladhina ikhtalafu fi sha'ni Isa, hakika ya watu waliohitilafiana kuhusu usahihi wa taarifa za Isa, la fi shakkin min qatlihi, wao wenyewe wana mashaka na kuuawa kwa Isa. Baadaye, baada ya operation kumalizika, wakaja wakajiona hatukufanya kitu tulichokusudia, hatukumpata huyu bwana. Maana kama ni kupewa sura huyu marehemu alipewa kwa muda. Baada ya kusha kumaliza operation yao, wakaona operation yetu haikuwa na mafanikio. Ruya imesimliwa annahu lamma rufia Isa, Isa alipopaishwa kutoka ardhini kwenda mbinguni, wa ulqiya shabhahu ala ghairihi, na ile sura yake akawekewa mtu mwingine, fakataluhu, wakamuua huyo mtu mwingine. Qalu, baadaye walisema hawa wauaji, in kana hadha almaqtulu Isa, ikiwa huyu aliyeuawa hapa ndo Isa, fa aina sahibuna, yule mwenzetu yuko wapi? Unaona, siku hiyo hiyo ya tukio wamekuja kumtafuta yule dalili aliyotupeleka akatuelekeza, yu wapi? Hayupo. Wakaanza mashaka, wamesema wenyewe, in kana hadha almaqtulu Isa, kama huyu aliyeuawa hapa ndo Isa, fa aina sahibuna, yule mwenzetu yuko wapi? Askari so and so, mbona haonekani? Wa in kana hadha sahibuna, ikiwa huyu tuliyemuua hapa ndo yule mwenzetu, fa aina Isa, Isa yuko wapi sasa? Yani hapa kuna somebody missing, mmoja hapa haonekani. Kama huyu ndo Isa, mwenzetu mmoja kishapotea. Kama huyu tuliyemuua ndo mwenzetu, Isa hatujampata. Kwa hilo suala likabaki kitandawili. Fakhtalafu, wakakhitilafiana wenyewe kwa wenyewe. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema huwa Isa, huyo aliyeuawa ndo Isa mwenyewe. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wakasema laisa huwa Isa, huyu siye Isa, huyu ndo yule mwenzetu. Bal huwa ghairuhu, huyu siye Isa, huyu ni mtu mwingine. Faajmau, lakini walikuwa na idea moja, wote walikubaliana anna shakhsan qad qutila, kuna mtu kauawa. Hili wamekubaliana, mtu kauawa, kauawa kweli. Wakhtalafu man kana, lakini wamehitilafiana aliyeuawa alikuwa ni nani, ni Isa au mwenzetu? Kuua wameua, wamesulubu, lakini mwisho wa habari wakaja wakachanganyikiwa, wakasema kuna mtu mmoja hatukumpata, atakuwa Isa kapotea au mtu wetu ndo kapotea. Ma lahum bihi min ilmin, Allah kamalizia kusema suala hili wao wenyewe hawana elimu nalo, hawaelewi kilichoendelea. Ma lahum bihi, hawana hawa jamaa kwenye kesi hii ya kuuawa kwa Isa, min ilmin, hawana elimu yoyote, hawafahamu illa tibaa dhanni, isipokuwa wanafuata dhanna tu. Akili zao zinawatuma waamini wanavyoamini, basi ndo wanaamini, lakini Isa hawakumuua. Ma lahum biqatlihi ilmun haqiqiyun, suala la kumuua Isa Hawana elimu nayo, hawana elimu nalo kwa uhakika. Walakinnahum, lakini wao, yattabi'una fihi dhanna alladhi takhayaluhu, wanafuata dhana walioifikiria katika akili zao. Takhayalu, atakhyil ni imagination, wana imagine kwamba tuliyemuua ni Isa na wanatangaza hivyo, lakini suala limewachanganya from day one, kuanzia siku ya tukio. Wama qataluhu, Allah anasisitiza kusema hawakumuua. Wama qataluhu yaqinan, in fact hawakumuua, hawakumuua hata kidogo. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, lakini Allah alimnyanyua, kamrufaisha, kamuondoa ardhini, kampaisha mbinguni. Bimaana wama qataluhu mutayaqinina annahu huwa Isa, hawakumuua wakiwa na uhakika huyu ndo Isa mwenyewe. Bal, lakini uhakika uko hivi, shakina, wanashaka, wanadhania dhania, mutawahimina, wanadhania tu, wanatengeneza tuhuma, dhana. Wanajahu Allahu min sharrihim, Isa mwenyewe Allah amemuokoa kutokana na shari yao. Farafaahu ila samai hayyan bijasadihi, Allah amempaisha mbinguni akiwa hai na mwili wake, mwili na roho yake. Rafaahu Allahu ila samai hayyan bijasadihi wa ruhihi, Allah amempaisha mbinguni akiwa hai na mwili wake ukiwa na roho yake, hawakumuua. Kama dallat ala dhalika al ahadithu sahiha, kama ambavyo kuna hadithi sahihi zimeashiria kwamba Isa kapaishwa mbinguni, uhai wake uko paused, hajamaliza umri wake wa kuishi duniani, atakuja kumalizia baadaye karibu ya dunia kuisha. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Wa kana Allahu, hajawacha kuwa Allah azizan hakima, ni mwenye nguvu na ana hikma. Azizan fi mulkihi, Allah ana nguvu kwenye ufalme wake. Hakiman fi sunaihi, na ana hikma kwenye anayoyafanya, mambo yake anayapangilia vizuri. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas samai, wanakudai ewe Muhammad watu wa kitabu wateremshie kitabu kamili kutoka mbinguni. Faqad saalu Musa akbara min dhalik, wewe kudaiwa hilo pia haijambo. Hawa watu walimdai Musa jambo kubwa zaidi kuliko hilo. Faqalu arina Allaha jahratan, walimwambia Musa tuonyeshe Allah aje aongee na sisi tumuone uso kwa macho. Fa akhadhatuhum saiqatu bidhulmihim, wakapigwa na radi kwa sababu ya dhulma yao, kosa walilofanya ni kubwa. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, alafu kosa jingine walikuja kuabudia ndama wa dhahabu badala ya Allah, na wamefanya kosa hili baada ya kushakueleweshwa Mungu wa kweli ni nani, ubainifu ushawafikia, wakafanya kosa la ushirikina. Faafauna an dhalik, na hilo pia tukawasamehe. Wa ataina Musa sultana mubina, na Musa tumempa hoja zilizoupa nguvu utume wake, hoja za wazi kwamba huyu ni mtume, anayoyafanya si kwa uwezo wake, kawezeshwa na Mola Muumba. Warafa'na fawqahum tura, watu hawa hawa wana wa Israeli tuliwanyanyulia mlima wa Turi juu yao, bimithaqihim, ili wakubali kutekeleza yale walioahidi. Wa qulna lahum udkhulu albaba sujada, jengine tuliwaambia acheni kutangatanga, ingieni kwenye mji huu kwa unyenyekevu. Wa qulna lahum la ta'du fi sabti, jengine tuliwaagiza siku ya Jumamosi msifanye dhulma, msichupe mipaka, heshimuni agizo mlilopewa, msifanye kazi, fanyeni ibada.
Wa akhadhna minhum mithaqan ghaliza, na kwa ujumla kwa wana wa Israeli tulichukua miadi yenye uzito kwao, na wakaahidi watayafanyia kazi, halafu hawatimizi ahadi. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya tabia yao ya kutengua ahadi, wanaahidi hawatekelezi. Wa kufrihim biayati llahi, na kwa sababu ya kuzikufuru kwao aya za Allah. Wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqqin, na kwa sababu ya kuwaua manabii pasi na kosa linalostahiki wauawe. Wa qaulihim qulubuna ghulfun, na kwa sababu ya kauli yao kumwambia Mtume nyoyo zetu zimefungwa. Bal tabaa Allahu alaiha, hazikufungwa lakini Allah amezipiga chapa, zina muhuri wa ukosefu. Bikufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Fala yu'minuna illa qalila, kwa hiyo hawaamini isipokuwa wachache, au wanaoamini wanaamini imani chache nyepesi nyepesi. Wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, na kwa sababu ya ukafiri wao na maneno yao ya uzushi juu ya Maryam ambayo ni ya uzushi mkubwa. Wamemsingizia kosa kubwa ambalo hanalo, na katika makosa yenye kuangamiza ni kumsingizia uchafu mtu ambaye yuko mbali na hilo jambo. Wa qaulihim, pia katika makosa yao ni kauli yao waliosema, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah, sisi tumemuua Isa mwana wa Mariamu anayejiita mtume wa Allah, tushamuua. Wama qataluhu wama salabuhu, lakini kwa uhalisia hawakumuua wala hawakumsulubu. Walakin shubbiha lahum, lakini wameshabihishiwa Isa na mtu mwingine. Kwa hiyo kama walifanyishia, walimfanyishia huyo mtu mwingine. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, wale ambao wamehitilafiana rai kuhusu kuuawa kwa Isa wanashaka na jambo hili, wanashaka na jambo hili, nadhani hatukumpata. Wengine anasema ndo mwenyewe yule tuliyempata. Ma lahum bihi min ilmin, hawana elimu ya uhakika juu ya kuuawa kwa Isa, illa tibaa dhanni, isipokuwa wanafuata dhana, imagination, wanafikiria wamemuua lakini hawajamuua. Wama qataluhu yaqina, lakini kwa uhakika hawajamuua. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, lakini Allah amemnyanyua mbinguni. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ana nguvu ya kufanya atakalo bila pingamizi, na akifanya mambo yake hufanya kwa hikma ya hali ya juu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaweka hapo aya 158 inshallah. Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuqlan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.